Kwa okay. Yes guy, tunaanza sehemu ya kwanza ambayo tunadili na aina ya uzazi wa mpango wa vidonge, ambapo tutadili kuhusiana na uzazi wa mpango wa dharura, yani emergency contraceptive pills, ambapo tutaangalia kuna P2 na lengo la P2 kuletwa ni lipi na umuhimu wa P2 na nini cha kufanya unapotaka kutumia P2. Kiuhalisia P2 kama P2 ni uzazi wa mpango wa dharura ambao lengo lake ulivyotengenezwa ni kwa ajili ya inapotokea dharura, yaani tunamaanisha kana kwamba dharura hiyo inapotokea mwanamke kwa mwaka ana miezi 12 ya hedhi, lakini ana siku 7 katika hedhi zake katika mwaka mzima ambapo huwa zipo za hatari. Maana yake kila mwezi ana siku 7 za hatari. Kwa hiyo sasa kama ana siku 7 za hatari, tunategemea basi katika zile siku 7 za kila mwezi za ndani ya miezi 12 asizidishe zaidi ya mara 5 kusahau hedhi yake. Yaani labda mfano asizidishe kusahau mara 5 zaidi ya hedhi yake. Huyo ndo anaweza akatumia emergency contraceptive pills. Mbali na hivyo, emergency contraceptive pills pia au uzazi wa mpango wa dharura unaweza kutumia kwa watu ambao wamebakwa au waliobakwa. Kwa hiyo hatutegemei kwa mwaka mzima mtu atabakwa mara 6, atabakwa mara 7, atabakwa mara 8, atabakwa mara 9. Hapana. Kwa hiyo lengo lake limetekwa kwamba huu utumike kwamba isizidi zaidi ya mara 5 mara, lakini mjini huku kimtani mtani huku watu wanatumia zaidi ya mara 6, zaidi ya mara 8. Mtu kwa mwezi mmoja anatumia P2 3 4. Unajiuliza huyu mtu ni kitu gani ambacho atajitakia mbeleni? Lakini madhara yake ni wengi almost najua hawajui, na wanasema sasa kama tunajua na umuhimu gani kwa sasa hivi. Lakini ni washauri P2 sio vizuri zaidi ukitumia zaidi ya mara 6 mara 5 kwa mwaka. Madhara yake ni makubwa kwa sababu inaweza kusababishia kansa ya kizazi, inaweza kusababishia mzunguko wako wa hedhi kuwa kuvurugika, kwa hiyo kuweka hatarini kupata mimba. Kwa hiyo kuna madhara mengi zaidi ya P2. Kwa hiyo kwa kuwashauri vyema zaidi mkiwa mnatumia P2 mpate utaratibu, yaani usitumie zaidi ya mara 5 mara 4. Ukiona wewe ni msahaulifu zaidi, ndio maana kuna vidonge vya mwezi, kuna sindano ya miezi 3, kuna kijiti cha miezi 6, kuna kijiti cha mwaka miaka 2, lakini pia kuna kitanzi. Yote ni kwa ajili yako.